Yes, bana tupo kwenye branch mpya ya Nacharo Ladies Point na tuko na balozi ambaye pia ameweza kufika hapa kwenye AM Mall ambapo pia duka la Nacharo Ladies Point liko hapa. Masha mwenye Nacharo yake.
Jamani, kumbe inaitwa AM Mall.
Yes. Uko poa lakini?
Okay. Niko poa.
Okay, sawa. Najua una mashabiki wengi sana Arusha na leo kwa mara ya kwanza leo branch mpya inafunguliwa na Nacharo Ladies Point.
Ndio. Sana.
Tuambie kuhusiana na uwepo wako kwa siku ya leo, unajisikiaje? Kitu gani cha special ambacho pia umewaletea wateja wa Nacharo kwa Arusha?
Yaani kwanza kabisa kuwepo tu kwanza hapa Arusha nimefurahi sana, na pia toka siku ya kwanza nakuwa balozi katika branch ya Nacharo kule Sinza, nilishawahi kumwambia nilikuwa naomba afungue na Arusha. Lakini pia bosi amenisikiliza, na licha yeye kunisikiliza na hao wateja wetu wa huku Arusha, ni tulikuwa tunapataga sana request nyingi sana za wateja kutoka huku Arusha. Kwa hiyo sasa bosi amenisurprise. Juzi amenipigia simu akaniambia tunazindua duka tena Arusha, tumefungua branch nyingine ya Nacharo. Kiukweli kabisa kwanza nilikuwa nimefurahi tena sana, kwa sababu Arusha huku ni sehemu ambayo nina mashabiki zangu wengi, lakini pia tuna wateja wengi, na Arusha huku Nacharo naye kutoka tu mimi Nacharo naye huku nyumbani kwao.
Sawa, wameipokeaje wa mashabiki zako labda hii?
Yeah. Kiukweli walivyopokea wameipokea vizuri sana, kwa sababu nilivyokuwa napita na gari ile ya PA nimeona kitu ambacho cha kunishangaza. Ni sio mara kwanza kuzunguka huku na gari, ni mara pili, lakini ukweli ni kwamba yani watu wamenipokea, wanawake, naona clip utakuwa umeziona nimepost Instagram, wamekuwa na mimi, wamenipa hagi, tumecheka, tumefurahi, tumepiga story. Yaani wametupokea vizuri pia, yani mtu anakuja afu pia anauliza duka liko wapi, na wakija wananunua kweli. Natoka hotelini asubuhi nilipokuwa nakuja hapa nimekuta watu wameshajaa tayari, na nimepost hiyo clip ya leo asubuhi.
Okay, Masha, mimi na swali moja kwako. Umekuwa balozi since day one kitambo, si mwaka wa pili, nafikiri mwaka wa pili au wangapi?
Kwa Nacharo miaka miwili na nusu.
Miaka miwili na nusu, lakini tumeona ametambulisha mabalozi wengine pia wameshindwa kusurvive.
Yeah.
Lakini Masha ameendelea kuwepo kwa Nacharo. Tuambie labda wewe kitu gani ambacho kipo kati yako wewe na Nacharo na nini ambacho wewe umewini zaidi kuliko wenzio?
Mimi naweza nikasema wao hawajashindwa. Huenda labda bosi amemaliza nao mkataba akaona kwanza nisubiri niweke mabalozi wengine. Kwa sababu kwa sasa hivi siwezi kusema asiongeze balozi, ila kwa mimi ninavyoona, kwa sababu mimi ni mapepe, watu wanajua. Umeona? Yaani mimi niko hivyo, mimi ni mapepe. Mimi natangaza lakini ni mapepe, nafanya kila kitu. Ushaona? Alafu tukija ubazi wa balozi mwenzangu kama Jackie. Jackie yeye ni mtu ambaye ni mstaarabu. Umeshaona? Ana haya mambo ya umapepe. Kwa hiyo kwa sisi ambao tuweka wawili, naona tu ni sawa.
Okay.
Yeah.
Last time tulizungumza ukasema utamleta boss wako Zuchu aje anunue bidhaa kwa Nacharo. Hatukuona hata picha yake au video. Imekuwaje wewe na Zuchu na kumleta kwa Nacharo?
Mama yake anakuja sana. Mama yake Zuchu anakuja sana, anachukua bidhaa zetu, lakini na yeye pia Zuchu ni mteja wetu mkubwa. Kutokana hapa naweza nikakuonyesha hata message, uoga na mwagizia, anatuma picha, nataka hiki nataka hiki, tunamtuma bodaboda.
Ananunuaga nini hasa? Ananunuaga nini hasa?
Ananunuaga taiti za ndani, yule anapenda taiti za ndani.
Hapo hapo kwa Zuchu, hujawahi kumshauri labda akanunua kigodoro kwa sababu naona vipo vinauzwa kwa Nacharo?
Na wanamwataka sana kwenye mitandao kuhusiana na juu ya
Shape
Shepu yake hana kalio kubwa.
shape yake na nini. Kwamba hana mzigo.
Sasa hapo kuhusu mtu mwili wake ni mwenyewe, siwezi nikamjaji mtu kuhusu mwili wake, kwa sababu kama yeye mfano, yani mfano kama yeye nitamshauri anunue kigodoro, mimi mwenyewe pia mbona sina hata kalio moja, nawezaje kumshauri mwenzangu akanunua kigodoro ikiwa mimi sina kalio hata moja? Maana nipo moto la baba, shape yangu iko kifuani, au hujaniona?
Hivi Masha, last time ulifanyia operation wewe?
No, operation inaenda kufanya soon, wala hata usijali.
Haikufanywa ile ya kwanza?
Ile ya mwanzo nilikuwa nimefanya operation tu kwenye chuchu, sababu chuchu zilikuwa ndefu sana. Kwa hiyo nikawa sasa hivi hapa chuchu zangu sio ndefu, nimezipunguza.
Na hapa ndo zimepungua.
Ziko kidogo, nilifanya na huku sehemu zangu tena hatuwezi hapa sababu mambo ya kuna BASATA.
Chuchu huwaga zinakukera?
Chuchu kwa sababu zinatokeza, afu unaweza kuja kuangalia ukakutana na waandishi wa habari kama nyinyi, kuna Liki Media mate yanamtoka, kwa hiyo sipendi.
Masha, tumeona kuna nini hizi sidiria zinaitwaje? Hizi za dada za kuvalia
Aya, bra zipo na nitawaonesha duka lote lilivyo la Nacharo, lakini pia tumewaletea zawadi, tuna vikombe vya Nacharo, tunaweza tukawapa zawadi wateja wetu wakinunua, lakini kama hawanunui hatuwezi kuwapa. Vile vile tuna viholder vya Nacharo Ladies Point. Kama mimi kiholder changu kiko wapi? I'm sorry. Auntie, hey.
Naomba mfuko ule, kuna kiolda mule. Leta huo mfuko nitoe.
Labda waambie watu kiholda ni nini?
Kiolda wajui?
Labda ukiwa na
Kiolda cha kwa ajili ya gari lako nyumbani au labda tu
kwa Nacharo anauza mpaka viholda.
au hivyo wanahitaji hapo nimealikwa. Leta, kiko katikati ya nguo. Hapo kuna okay, hivi hapa. Tuna hiki hapa ni kama una gari au una funguo ya nyumbani.
Kinini kinaitwa? Kinaitwa kinini? Kinaitwa kinini?
Kinaitwa kiolda. Kioda, kioda unaweka zako funguo hapa,
Key holder. So key holder.
Sasa angalia kamera basi.
imeshindikana.
Okay. Sawa, Masha, najua upo Arusha, najua kuna mashabiki zako wengi sana. Umezunguka baadhi ya maeneo, labda pengine kama balozi wa Nacharo. Kuna ofa yoyote ambayo pia umewapa mashabiki wako wewe sasa balozi kama balozi kwamba maana mimi ili ni invite mtu aje kwenye duka la Nacharo inabidi ni kuna kizawadi labda kuna kigodoro.
Zawadi. Kiukweli kabisa mimi nikiwa kama balozi, kama wako nyumbani muda huu wafike hapa, na waahidi nitawahudumia, pia nitawapa, kuna bra zipo ambazo kama zawadi kwa ajili yangu mimi hapa. Yaani hizo nimeziweka, nimezinunua mimi mwenyewe balozi pia, lakini ni mteja wa Nacharo Ladies Point. Ushafahamu? Kwa hiyo nimenunua pisi kama 20 kwa ajili ya watu wa Arusha. Yaani wakinunua na wapa na bra nyingine ya nyongeza.
Na
Siku ya leo chupi ziko hapa. Hata inunua tu, ni mtu akinunua tu bra na muongeza na bra nyingine ya zawadi.
kwa mtu asiye yako sana Nacharo anakupa ofa bana Masha, kama wewe kama balozi wangu mimi nakupa ofa umpelekee kigodoro hiki Zuchu. Uko tayari?
Roja, kwani mbona unamwataki sana Zuchu? Anakuuma sana.
No, yani ingekuwa ni hiari ya
Au unamtaka? Huyo asiwe anamtaka bosi wangu jamani. Kwa sababu yani amemwataki kweli kabisa, afu mnafiki kabisa huko.
Na hapo wanamwataki eh?
Umevaa koti. Yaani hapo una unafiki mkubwa umekuja katika moyo wako. Na kujua.
Kwa mfano Nacharo anakupa ofa.
Na bosi wangu siku kupeleka
Yani kwa hiari yako, yani hiari yake yeye Nacharo anambia bana.
Kwanza kabisa ngoja niwaambie, ni mtu ambaye anajiamini, hawezi kuvaa kigodoro. Natoka nimjue sijai kumuona anazungumzia.
Sasa Nacharo ndo anakupa ofa sasa umpelekee kigodoro.
Nitakichukua mimi, nitavaa mimi.
Kidogo kile kizibwana unalingana na mwili na Zuchu wewe.
Mimi mbona mnavaa nguo hata ya mtu mwembamba, hata mtu alikuwa nguo anaovaa yule Mange Kimambi mimi inanitosha.
Hata ya Roja mwenyewe una.
Ya Roja wewe mwenyewe tu mimi inanitosha. Mimi saizi ya mtu yoyote. Wewe kuna kwa sababu kwanza wewe toka unijue, wewe jiulize mwili wangu mkubwa lakini navaa viguo vya watu wembamba, uogopi? Au unataka nikuoneshe hapa? Msubiri.
Masha.
Ah, sivui, naonesha blouse tu hapa. Mimi sivui, umeona? Hii nguo hii hapa nilovaa hapa ndani. Hii nguo nilovaa hapa ndani hii. Hii hapa umeiona? Hii nguo niloivaa hapa anavaa hata mtu mwembamba.
Kweli? Inavutika eh?
Ndio. Ila mzee naumwa.
Chochote cha mwisho kuhusiana na watu wa Nacharo na watu wa Arusha ambao wanataka kuja kununua bidhaa. Chochote cha mwisho uambie watu wa
Sijakusikia swali lako. Cha mwisho mimi nawakaribisha wateja wetu wa Nacharo Ladies Point wafike hapa nani Nacharo. Tunazo bidhaa zote ambazo zimetoka kule dawa na agiza. Tunazo chupi nzuri, tuna chupi za bikini. Maana huwezi ukajiita mtoto wa mjini afu hujavaa chupi ya bikini. Au huwezi ukajiita mtoto wa mji huu wa Arusha hujaingia kwenye duka la Nacharo hujapata bra ya Nacharo ambayo ilikuwa classic kabisa nzuri. Unakuta wadada wanavaa chupi zimetoboka, alafu anaenda kuchukua mwanaume wa mtu. Sasa hapo unakuwa yani mwanamume hawezi kustuka na wewe. Kwa hiyo yani muda mwingine pia mwanamume anavutia vile mavazi yetu tu ya ndani. Unakuta tu bra alovaa nzuri, kavaa chupi nzuri classic. Mwanaona jamani mbona kule nyumbani haipo huku nje ipo.
Masha, mimi na swali moja la kizushi la mwisho. Kwenye life lako kipi ambacho kinawavutia wanaume haswa? Manyonyo yako makubwa au shape yako au sura yako?
Tena hilo swali nilikuwa nalisubiri kwa sababu pia na kuna idea nimeiongeza kwenye maziwa. Yaani wanaume wengi wananivutia, wanavutia kwangu, wanapenda maziwa yangu. Na sasa hivi nataka niwaambie, mkija kwangu kama wale ambao watu wanakuja kunitongoza, mtakutana na kitu cha ajabu kwa sababu mimi sina mimba, sina mtoto, lakini maziwa yanatoka. Yaani maziwa yanamwagika kabisa. Kwa hiyo ina maana wakija watanyonya hadi maziwa.
Madaktari wanasema shida nini?
Cowbell. Haina shida hiyo, mwenyewe nimeenda kuongeza, nimeenda kuchoma sindano. Hii nimeongeza, nimechoma sindano kwenye maziwa. Yaani mtu akiwa ananyonya ziwa, anakunywa itoke tupu. Apate hata mtindi kidogo.
Sawa tu.
Hiyo kali kudadeki au wewe.
Okay, Masha, najua kuna master
Yaani hawataondoka, watanigenda mimi.
Kwa nini unataka wakugande wewe?
Masha,
Nataka tu wanigende mimi kwa sababu yani wanawake wote wao wakinyonyesha wananyonyesha watoto. Mimi naonyesha baba, ndugu yangu, wewe uone kama nimeweza.
Unaonyesha?
Wewe uogope. Maziwa yanatoka.
Wanayapenda?
Wanayapenda.
kwa sababu gani wanakuambia?
Si nimeongeza nina vitu, yani niko mimi ndio maana nimekwambia mimi ni mwanamke ambaye niko tofauti na wanawake wengine Tanzania. Mimi ni mwanamke wa peke yangu.
Okay, sawa Masha, kuna mastaa wengi wanakujaga sana Arusha kufanya show.
Na imani pia sometimes wanatamani labda kubadilisha nguo zao labda za ndani.
Wanaweza wakaja hapa kwa sababu pia
Mfano Nandy, si ndio? Wa invite za Nandy.
namkaribisha Nandy ni mtu wa Arusha, wale wa Arusha Arusha. Ushafaona? Nandy ni mtu wa Arusha.
Angalia kamera sasa.
Wale watu wa Arusha jamani, hili tumefungua huku kwa ajili yao, kwa ajili yao.
Wataje sawa wakina Nandy, wakina nani?
Nandy bosi wangu.
Okay, Zuchu bosi wako.
Ushafahamu? Zuchu ni bosi wangu. Zuchu siwezi kumkaribisha huku.
Wakina Mimazi,
Umeona, kwa sababu yeye ni mtu wa Zanzibar na tutaenda kwao Zanzibar.
wakina Rosalie.
Alafu pia lakini namkaribisha Nandy kwa sababu akija huku kwao, kwa sababu yule ni mpale bosi wangu kwenye mambo ya mangamngamu mbabaifu.
Okay.
Kwa hiyo sasa akija hapa anaingia katika duka la Nachalo, anakaribishwa Rosalie, eti Rosalie, Mungu wangu. Haya, mimi Mazi tunamkaribisha kina Vanessa, kina Fina Mchaga aje hapa.
Wakina Fina.
Fina naye anapenda kweli vigodoro. Tunamkaribisha huku akija hapa.
Hata Gigi unamkaribisha.
Lazima nimkaribishe, tunamkaribisha hapa wote.
Simwambie sasa.
Tunawakaribisha hapa, lakini yeye pia naye sio Mchaga bahati mbaya. Yeye ni mtu wa Mbeya.
Mkaribishe.
Yeye sio huko. Tukifungua duka la Mbeya tutamkaribisha kule.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila ina.